Mamangu, nini mbaya na mamangu? Saidieni mamangu. Mam.
Nini mbaya na mamako?
Eh, umekuwa wazimu.
Saidia mamangu.
How?
Daktari, saidia mamangu.
How?
Ah, ongea, ongea, ongea na Marcus.
How?
Ongea na Marcus.
What was on that?
Ask him to help my
What was in that ring?
Ask him to help my mom, please.
What was in that ring? It's the moment you removed the ring, she became this.
Kindly, I need Ask him to help my mom, babe.
She went berserk. No, come on. No,
Ask him to help my mom
Ah, ah, ongea, ongea na mzee, anakuuliza ni nini iko kwa hii.
How do I come into this? What is in this ring? Look at that. Look at this. Look at this.
I was given by the witch doctor.
Oh, come on, witch doctor again.
Maagizo ya mganga wangu.
Na hukutaka kujua ni kitu gani ingefanyika.
Hakuniambia.
Umemwona mke wako?
Aliniambia mamangu ako safe.
Hadi mamake wa kumzaa, kumbeba miezi 9 anamfanyia
Lakini nisikuwe naitoa.
Oh, mama yako ako safe lakini usikuwa unaitoa.
leo. Mimi amenifanyia.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
I think I need to leave. I don't know. This is nonsense, babe. I think I need to leave.
Sit down. Nimekuamuru kaa. Mimi bado ndio msimamishi wa hii mkutano. Sijaamuru mtu yote aondoke. Mtaondoka wakati ambao nitawaamuru. Hiyo ndio kitu nataka tukubaliane. Niko hapa sababu yenu.
Anatoka anaenda wapi?
Kuna pahali nimechelewa.
Na hata hajaniomba msamaha kunifanyia yale yote.
Ati nikuombe msamaha? Kama nani?
Kwa hivyo huwezi.
Kuna mahali umechelewa. Marcus anajua mahali ambao ulikuwa unataka kwenda.
Eh. Mi ni mtu mzima, hafai kujua kila pahali kwenye naenda.
Eh, Marcus hafai kujua mahali unaenda. But ni bwana yako, anafaa ajue mahali unafaa kukua kwa kila wakati.
Daktari, mahali mambo imefika,
Hmm?
nimekwambia I need space to understand. I need to recollect my mind because hapa sijui, nimechanganyikiwa sana.
Kwa nini unachanganyikiwa? Why?
Mambo ya ushirikina na mimi hayako mbali kabisa. Sana sana sana. Ikiwa kwa watu wameingia kwa ushirikina, kwa kweli inaweza kuwa
Aliyeingia kwa ushirikina ni Liz. Kwa sababu tunayemzungumzia yuko mbali, ndio huyu hapa. Hmm? Ni msichana wa yule mama.
Msichana wangu mimi.
Eh?
Eh?
mama, katika familia yenu haya mambo ni mambo unaelewa?
Unaona? Mm.
Hapana. Mimi sielewi chochote.
Unajua nataka kuelewa.
Hata nimeshangaa kabisa kwa sababu mi sikuwahi jua kama Lisa anaweza fanya uchafu kama huu. Sikuwahi fikiria.
Na hayo ni machache tu, hayo ni machache.
Unasikia mpaka anasema atanifukuza.
Eh? Hayo ni machache ameyafanya.
Yeah, imagine, hebu niambie kama sasa anasema mpaka atanifukuza na ni mtoto wangu nimemzaa.
Hayo ni machache. Eh?
Nimembeba miezi 9 mimi. Lisa ananifukuza mimi na mpaka ako mpaka na uchawi. Ah, nimeshangaa sana.
Nataka nikuulize Mama Liz. Unakumbuka nikikuuliza kuwa nikakwambia mtoto akikunyia pacha kama mzazi, lile pacha huwa halikatwi.
Yes.
He's confusing you.
But what's that?
Nakumbuka uliniambia.
Don't believe him.
What's that?
Don't believe him.
Is that a lie?
Yeah. Don't believe him.
Unataka kumaanisha uchawi sio ndio uliniwekea?
I'm getting even more confused.
Babake Joy, jana nilikuwa nakuuliza kama uko in real senses, ukaniambia yeye. Ni wewe kabisa nakuongelesha.
Of course, hata saizi I'm still in my true senses.
Nikajaribu kuambia sio wewe, lakini ukawa unasema ni wewe kabisa.
Oh, come on.
Unaona yenye mkeo amefanya? After hizo dharau zote. Eh? Unaona vitu zenye unakula vile ni chafu? Sijui kama unaona. Hmm?
Hey, mimi sikuwahi fikiria kama Lisa anaweza fanya hivyo.
Hadi shamba, hadi nyumba yangu, yani kila kitu kapeana.
Hey, Lisa. Nimeshangaa leo.
Hmm? Mama yake alituambia unamfuata juu ya rangi ya dhao.
Nimestuka kabisa.
Umeiona rangi ya dhao penye imekuweka?
Oh.
Eh? Jana akanivamia, hukusema kitu ukaondoka.
Mazinga, mazinga ombwe haya.
Hmm? Rangi ya dhao ndio hiyo hapo.
Where are you placing me? Come on, come on, come on. This is too much.
Babe, I'm sorry.
No, sorry can't cut it, man. Sorry can't cut it this time. To that extent.
Liz, kuna kitu nimeona hapa hivi.
Kuna kitu naona, kwa sababu siku zote fimbo ya Musa haidanganyi. Kwa nini unataka kumfanya mama yako hivyo? Imefikia hapo kwa nini?
Juu sielewi namna gani anakaa chini na huyu mwanamke.
Juu hauelewi kwa nini anakaa na huyu mwanamke. Sawa sawa. Hebu nikuulize hivi. Je, kama ingekuwa wewe ndio huyu na huyu ni wewe, ungefanya aje? Yaani jichukue wewe ndio viatu vya yule.
Sitaki kumuelewa na sitaki kuwahi muelewa. Hainihusu.
Hutaki kumuelewa na hutaki kumuelewa. So kwa mfano leo hii umeamka, huyu mzee amechukua mali yake yote. Amechukua nyumba aliyokujengea, amechukua shamba, gari, utafanya nini?
Hawezi, huyu ni mpenzi wangu. Hawezi fanya kitu kama hiyo.
Come on, come on. Just for a moment, just for a moment. There are things I need to understand.
Babe.
You have taken me to a place I do not know. What I'm hearing here is mind-boggling.
Yaani mpaka wa saa hii sielewi kwa nini unamuongelesha hivyo in manner way.
Hawezi?
Kuna maana hufeel kitu.
Unasemaje?
Mbona hadi saa hii bado unaongea na hii soft way?
Unataka nimchape?
Yaani you can't even act.
Unataka nimchape?
Eh?
Unataka nimchape? Mimi nishakuchapa hata siku moja.
Najua we si mtu wa vita.
I'm a gentleman, but I handle issue.
Eh? Mbona unamruhusu hadi wa saa hii bado anakushika hivi?
Oh.
Kwa hivyo bado uko hivi. Bado uko huko. Bado akili ziko huko. After haya yote, bado akili zako ziko pale.
I'm trying to make the A and out of the Z in this issue. The beginning and the end of this matter, because I don't understand. Sielewi, sielewi. Na sitaelewa hata siku moja. Wanipenda, lakini wafanya upuzi kama ule. Na unaita babe. How can I feel that?
Sina shida. Sina shida na wewe babe. Shida ni huyu.
Amekosea nini? Hajawahi kukosea. Alikuwa anaishi Amerika na mimi, ameikuja hapa kutafuta.
Simtaki kwa maisha yako.
Oh. Oh, you're crossing lines now.
Bwana Marcus,
Oh.
wacha niulize hivi kwa sababu kuna mengi bado hujaona na ni mazito. Sasa saa hii umekubali nani ana manipulate akili ya mwingine?
Yeah. Hiyo picha imeanza kuonekana.
Picha imeanza kuonekana. Liz, Liz, kuna hii mkono naona unaificha sana, imebeba nini?
Yes. Hakuna.
Kwa nini unaificha sana?
Sijaficha.
Hapana, nieleze tu. Mimi niko hapa na niko hapa kwa upande wako. Niambie kwa nini?
Hakuna kitu nimeficha.
Hakuna kitu yenye umeficha kabisa?
Eh.
Una hakika?
Eh.
Unapenda mama yako
Eh.
kabisa kabisa? Na mbona unaficha hiyo mkono?
Sijaficha, si nimekaa tu.
Umekaa tu.
Mnanitafutia mambo nyinyi.
Si ati tunakutafutia, nimekuuliza tu kwa uzuri, ni nini hiki ambacho unaficha kwa mkono wako?
Mko na mambo. Sijaficha.
Pili, nimekuuliza unampenda mama yako?
Kuna kitu nimeshika. Nampenda mamangu.
Hebu shika hii fimbo. Tulia tu hivyo kwa utaratibu na mamlaka ya fimbo ya Musa kuanzia saa hii na hata kuendelea. Wachilia. Liz, kuna kitu nataka nikuulize. Sina shida sasa na huyu na huyu. Mahali shida yangu iko kuanzia saa hii ni kuhusu yule mama. Unapenda your mom?
Ni kama singekuwa nampenda singemweka na maisha poa hivyo.
Haungemweka maisha poa kabisa kabisa.
Nampenda sana. Eh.
Unajua yule mama ndiye alikubeba kwa tumbo akakulea na amekulea vizuri bila mtu yoyote kabisa, si ndio?
Eh. Kabisa. Kweli. Eh.
Lakini kwa nini unataka kufanya hivyo?
Aje. Nimemfanyia nini tena?
Hakuna kitu umemfanyia.
Sijamfanyia.
Nakuuliza mara ya pili, Liza, kuna kitu ambapo naona kwa maisha yako Na nataka tu nikuulize, unapenda mama yako?
Nampenda.
Unampenda? Sawa sawa. Kama unampenda ni vizuri. Hebu nipatie mkono wako. Nipe mkono wako. Unampenda mama yako kabisa, si ndio?
Mm.
Kabisa.
Mm.
Hakuna issue yoyote. Kweli naona unampenda. Nipe hii. Nipe hii. Nipe hii mkono hii. No, nimesema ulete hii mkono. Kwa nini unaogopa?
Siogopi.
Hakuna kitu unaogopa? Kabisa?
Ah.
Kabisa.
Mm.
Hauogopi kabisa?
Siogopi.
Hizi urembo ulinunua wapi? Ni urembo ama ni engagement ring?
Ni urembo tu.
Ni urembo tu.
Mm.
Una hakika?
Eh.
Kabisa?
Si imetosha, si umeziona?
Kabisa. Nimeziona. Ngoja niangalie nyota yako. Marcus, hebu nipe mkono wako. Nataka tu your hand, mkono wako huu. Kuna kitu nataka niangalie. Ningependa sana tuangalie hizi. Nipe hii tafadhali. Kuna sababu yake.
I don't subscribe to these things.
No, I know you don't subscribe, but kuna kitu naangalia. This M, this something like H. Sawa sawa, sina shida nawe. Hebu leta yako. Sawa sawa. Hebu mama nani leta yako. Yeah, hii ndio hii. Mulika. Hii ndio hii. Unaona? Ah, keti. Hiyo sitawaeleza ni kwa nini nimeangalia. Sasa Liz, nimeona. Hizi sina shida nazo. Wacha kuificha tu, weka tu hivi watu waone. Weka tu hivi watu waone. Kazi ya hii ni nini uliambiwa? No.
Na nani? Ni za urembo tu, nimenunua tu.
Ni urembo. Ulinunua kwa duka gani? Unaweza kumbuka siku yenye ulinunua?
Hapana. Mm.
Huwezi kumbuka.
Yeah.
Kuna kitu kingine umebeba kwa bag kando na hii?
Ah.
Hakuna.
Mm.
So ni hii tu peke yake. Hii ndio unatembea nayo.
Tembea nayo ni urembo tu.
Ni urembo. So haujui kazi yake kabisa. Unajua pale nje labda kuna watu wamevaa hizi vitu na yendekawa haujui ni nini umevaa kwa mkono. Lakini wacha nikwambie, hizi vitu si zote ni urembo ama pete ama ring vile wengi wanavyofikiria. Si zote. Zingine zina maana yake. Sasa kama hizi za Liz ni urembo mzuri, lakini wacha nikushangaze mama nani, not in mama nani huyu, hizi zote si urembo. Hii Mark, hizi zote si urembo. Na tuta confirm saa hii zote si urembo. Lakini Liz ametuambia ni urembo. Nzuri sana. Kuna moja nataka unitolea hapo. Ngoja, sijasema ni gani unatoa, sijakuambia. Kwa nini unataka kunitolea hiyo?
Unataka nitoe gani?
Mbona wewe ulikuwa unataka kutoa hiyo?
Juu ndo nataka kutoa.
Sijasema utoe.
Juu sitaki kutoa yenye iko kwa hii kidole.
Kwa nini?
Juu sitaki. Sio lazima nikuwe na sababu, sitaki.
Hautaki? Kwa nini hutaki?
Juu sitaki. Naipenda sana, sipendi ikishikashikwa. Mm.
But huku niambia wakati nilikuwa naishika kama unaipenda. Sawa sawa. Hii ndio mimi nataka.
Kushika sio shida, shida ni kutoa.
Hii ndio mimi nataka, sitaki hii.
Na mi sitoi, sitoi.
Hii ndio mimi nataka. I command you, hii ndio mimi nataka hii. This one, hii ndio nataka utoe. In fact nataka unitolee wewe mwenyewe.
Sitaki kuitoa.
Kwa nini hutaki kutoa? Kuna sababu hutaki kuitoa, si ndio? Haya, tutajua tu kama kuna sababu. Hawa sina shida na wao.
Achana nayo, achana nayo. Hutaki kuitoa, si ndio? Kwa mamlaka ya fimbo ya Musa, kuanzia saa hii hauna mamlaka tena. Iondoe. Itoe.
Inaendelea.
Mamangu, nini mbaya na mamangu? Saidieni mamangu. Mam.
Nini mbaya na mamako?
Umekuwa wazimu.
Saidia mamangu.
How?
Daktari, saidia mamangu.
How?
Ah, ongea, ongea, ongea na Marcus.
How?
Ongea na Marcus.
What was on that?
Ask him to help my mom.
What was in that ring?
Ask him to help my mom, please.
What was in that ring? It's the moment you removed the ring, she became this.
Kindly, I need you.
She went berserk.
Ask him to help my mom, babe.
No, no, come on. No,
Ask him to help my mom first.
Ah, ongea, ongea na mzee, anakuuliza ni nini iko kwa hii.
How do I come into this? What is in this ring? Look at that. Look at this. Look at this.
I was given by the witch doctor.
Oh, come on, witch doctor again.
Huyu ni mamako.
Tafadhali msaidie daktari.
Why were you? Why?
Ni mamako, si ndio?
What's the connection between this ring and your mother?
Yes.
Tafadhali msaidie.
No, what is the condition between this ring and your mother?
What's the connection between this ring and your mother?
Ndio Bwana Marcus anauliza. What are the connection?
Look at this. Look at this. Come on.
This is to keep my mom on my side always.
You want to control everybody? Me? Your co-wife?
Please first, you guys help my mom.
And you call.
Unajua labda ni kama watu hawajui ni nini inafanyika, ni vizuri tuwaonyeshe ni kitu gani ambayo imetoka kwa huyu mwanamke.
I think you need to go to your mganga.
Na wengi wamevaa vitu kama hizi kuonyesha kuwa
Because how do we help her now? We are not doctors, we.
Na babu nilikwambia. Ukaniona mimi ni mjinga sina akili. Eh? Unaona? Unaona hadi mamake. Eh? Na huyo ni mamake wa kumzaa.
Daktari, saidieni mamangu.
Eh? Huyo ni mamake wa kumzaa na anamfanyia hivyo. Hebu niambie angekufanyia nini? Eh? Unaona? Unaona? Mke wako ndio huyo. Matokeo ni yale. Hmm? Mamake naye amekuwa mwendawazimu.
Is it money? Is it money you want? What is it you want? For you to do this, what do you want? Do you want me to write you a check or something? What is this?
Wewe unafikiri huyu anaongea konomo?
Oh, come on.
Hmm? Na huyo ni mamake.
Do you want land? Do you want land? Because I don't want to be like this.
Mom.
Ona, ona.
Daktari, saidia mamangu. Jamani, mom.
Kwa utulivu na mamlaka ya fimbo ya Musa, kwa utulivu na mamlaka ya fimbo ya Musa, kwa utulivu, kwa utulivu, kwa utulivu, kwa utulivu, kwa utulivu, kwa utulivu, kwa utulivu. Liz, nataka unieleze ni nini iko kwa ile ring, ni nini ilifanywa? So why do you have to control your mother? Kwa nini? Eh?
Sikufikiria itakuwa hivi.
Hebu njoo hapa karibu na mama yako. Niambie ndio.
Sikufikiria itakuwa hivi.
Haukufikiria itakuwa hivi? So uliambiwa
Nilikuwa nafuata maagizo ya mganga wangu.
na hukutaka kujua ni kitu gani ingefanyika.
Umeona?
Hakuniambia.
Umemwona mke wangu?
Aliniambia mamangu ako safe, lakini nisikuwe naitoa.
Hadi mamake wa kumzaa, kumbeba miezi 9, anamfanyia hivyo.
Oh, mama yako ako safe lakini usikuwa unaitoa.
Mimi amenifanyia uchawi. Pale ameweka wenda wazimu. Hmm?
Sasa hebu nikuulize,
Sasa wewe utafanyiwa nini?
ni pesa ngapi ulitoa wakati ulienda kufanya hiyo mambo?
I don't know.
Wewe utafanyiwa nini?
Siwezi sema ni ngapi exactly 'cause nilikuwa naenda, kuna wakati nilienda kumfunga bibi ya babe, akaniitisha 200,000.
Na mwenye alitoa ni Marcus.
Hakutoa directly, ni pesa yenye huwa ananipea niligawa.
Wakati ulienda sasa akakupatia ile ring na akakwambia usiwe unaitoa, ni pesa ngapi ulimlipa?
Bado utarudiana na huyo mwanamke? Bado unampenda?
150,000.
Eh?
150,000. Guys, sikiza hiyo.
Let me bring this ring. Labda kuna watu hawajui nazungumzia ring aina gani. Angalia ring ambayo imenunuliwa 150,000. Look at this. 150,000 ili mama ya mtu afungwe asiwe akimuongelesha chochote. Yani everything anachofanya mama yake awe on it. Yani awe anachukua maagizo kutoka kwa mama yake, mama yake anachukua maagizo kutoka kwake. Na aliambiwa asitoe hii, hakuelezwa ile siku ambayo atakapotoa ni nini itafanyika. So umeona the consequences.
Nimeona.
Na kuna wengi labda wamevaa hizi vitu, labda umevaa bila kujua na hujui maana yake. Wengi huwa wanazivaa kama maridadi, lakini kumbuka hizi vitu zina maana yake. Mingi huwa zimefanywa maneno. Sasa labda ukienda kununua ring, sometimes kabla haujaivaa kwa mkono, tafuta mtumishi wa Bwana ambao ako genuine, aiombee na asungumze utukufu kutoka kwake. Sio kila vitu tu unafaa, hii haina shida. Mbona sikumwambia atoe hii? Na kwa nini alikuwa anataka kutoa hii, hakuwa anataka kutoa hii? Kwa mamlaka ya fimbo ya Musa ikasababisha akatoa hii. Na kwa sababu kulikuwa na maagano kuhusu ile siku atakapoitoa, mama yake atakuwa wazimu. Na huyu hakuweza kujua. Ameambiwa tu hakuna siku utakayoitoa kwa mkono. Lakini wakati nilipoanza kufanya mazungumzo na wao kwa mamlaka ya fimbo ya Musa, huwa naona mambo mengi ambao yamejificha. Na bado kuna mengi ambao tunaenda kugundua kuhusu hii familia. Nataka kuambia watu pale nje, sometimes weigh your situation. Sio kila kitu ambacho kimeng'ara unafikiri ni dhahabu. Zingine zimefanywa tu coated. I want to pray with this lady, the same thing with Lisa, ili mama arudi katika normal vile ambavyo anafaa kuwa. The other thing, Liz, uko tayari niombee mamako?
Niko tayari daktari.
Hii hautaenda nayo. Hii ina mambo yake hii.
Daktari, before uombe, sijui kama baba Joy anaona.
No, muulize. Is your husband, muulize tu kama yeye anaona.
Unaona lakini? Unaona chenye kinaendelea pale? Mke wako huyo.
Kamata hiyo fimbo hapo. Kwa mamlaka niliyopewa nikitumia fimbo ya Musa iliyogawanya maji wana wa Israeli wakapita, fimbo iliyomeza tunyoka twa Farao, fimbo ambao inaleta haki katika jamii. Ninamrudisha mama huyu katika hali yake ya kawaida. Mungu mkuu, tazama, hakuna mtu anafaa kubebewa akili. Umetuumba kwa mfano wako ili tukutumikie kwa mapenzi yako, bali si tutumikie mizimu, mazingaumbwe, nyoka na majini kutoka mzimu. Ninayafunga na kuyaregesha mahali yalipoondoka. Asante Mungu mkuu, kwa sababu makuu yanafanyika usoni mwako. Jehova Jire, hata wale wamefungwa na iendekawa wamevaa pete zenye hazijulikani mahali waliko, natuma moto wa kuchoma zile ring ili waweze kusiondoa na maisha yao ikaweze kurudi nomo. Wengi wamefalia wakijua ni maridadi, lakini nyingi huwa zinasumbua na nyingi zinatesa, nyingi zinakunywa damu usiku, wengi hawajui.
Fimbo ya Musa. Wewe unaamini fimbo ya Musa? Sasa wewe na yeye,
Wewe uone venye
Mungu mkuu, fungua hii nyumba, fungua hii
wewe na yeye,
ile ni yeye ni macho naona.
nyumba kwa mamlaka na
wewe na yeye,
Huyu ndio huyu mamake ashakuwa.
utukufu ya fimbo ya Musa.
wewe na yeye ni kama mko the same.
Akafanya kazi siku ya kwanza hadi siku ya sita, siku ya saba akastarehe, akaangalia kazi alizofanya, akafurahi.
Sasa mimi nitafikiria mambo yenu wawili. Mmeniweka mahali pagumu sana nyinyi wanawake wote wawili.
Na kuamuru kuanzia saa hii na hata kuendelea, amka.
Mimi tangu na hiyo miaka yenye tumekaa miaka 10 na hiyo ushanishuhudia na vitu kama hizi?
Amsha mamako, mkalishe, mkalishe, umuulize
Sasa hata hivyo
Huyu hata
anajisikia.
huyu hata huu
hamjazaa, hata hamjazaa.
unamwamini namna gani? Huyu mtu wa kutembea na fimbo?
Kuna maana uone yenye anafanya.
Ah, hapana.
Yaani umefumba mpaka macho huwezi ona.
Uko sawa?
Oh,
Eh?
Unasikia aje?
nimefunguliwa macho sasa.
Hmm?
Sasa nimefunguliwa macho.
Narudi sawa?
Unaona yenye anafanya?
Pole mama.
Naona nyinyi
Na haja kuzalia. Na
Mchukue akae pale.
wote wawili mko na design.
alikuwa ameanza na mimba. Alafu aende kwa watoto.
Hapana. Hapana. Hapa.
Ndio huyo mke wako. Your darling, mpaka mamake anamfanya anakuwa mwenda wazimu.
Umeijiuliza ni kwa nini msichana wako atoe hii kwa kichwa, kwa mkono?
Sijai.
Hujaijiuliza?
Namuona tu amevaa tu hizo mavitu zake.
Bwana Marcus, hujaijiuliza ni kwa nini your wife hatoangi kitu kwa mkono?
Ni kawaida ya wanawake kupenda vitu vya kirembo kama hivyo, vipuli na vitu kama vya kuwafanya wajisikie vizuri. Watu wanavaa vitu zingine 1 2 3 4 hata 5 kwa mikono, sioni,
Hii pia,
Mbona mimi ndio?
sijajua.
hii naimaliza nguvu. Nataka kuiombea kwa mamlaka niliyopewa na utukufu wa fimbo ya Musa. Kuanzia saa hii ninatoa mizimwi na mazinga umbwe yaliyonenwa kwa hii ring. Nina reverse kila kitu kilichonenwa hadi kuzimu. Hakuna wakati giza na mwangaza zitaandamana. Kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu nimeomba, na kila mmoja aseme amen.
Amen.
Hii haina mamlaka tena. Sasa wacha Liz, let me ask you one question. Inaweza kuwa swali la kipumbafu, lakini swali hili nina makusudio kwa nini naliuliza. How do you feel ukianza kuexperience vitu vile zina turn saa hii, unasikia aje?
I feel so guilty. Hata sikufikiria mambo yatakuja kuwa hivi. I'm so guilty. I feel so bad.
Do you still love your husband?
Yes.
Hiyo siwezi ingilia, hiyo ni yenu. Mama nani? Mama Liza. How do you feel now?
Now I'm fine. Sasa niko sawa na nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu kwa maana nilikuwa nasikia ni kama niko kwa takataka huko. Lakini sasa niko sawa.
So kwa saa hii uko sawa?
Sasa niko sawa.
Unaona vitu kama mzazi sasa. So unasema aje kuhusu uhusiano wa msichana wako na Marcus?
Mimi uhusiano yao itabidi imeishia hapa. Itabidi ishia ifike mwisho kwa sababu kwa hizo vitu zenye Liza alikuwa amejihusisha nazo kwa saa hii. Saa hii inafaa achane na huyo mzee kabisa. Kwa sababu ni mambo ya uchawi alikuwa anatumia. Na kwa sababu imeisha nguvu daktari, Roselyn abaki na bwanake, Liza wacha abaki hivyo, Mungu atampatia mzee mwingine.
Unajua Liz ndiye atafanya uamuzi, hiyo mimi siwezi ingilia. Kuna vitu personally as a doctor siwezi ingilia. Kitu ya kwanza, mahusiano ambao sijahusishwa siwezi ingilia. Ile kitu ambao niko hapa kwa sababu ya Rose. Rose na labda na mme wake, lakini kumuhusu Liz na uhusiano wake na Marcus sina shida nayo, kwa sababu hawa ni watu wazima, wanajiamulia ni kitu gani wanafanya. Hiyo sina shida nayo. Shida yangu iliyoko ni hii kumanipulate akili ya mtu. That's my problem. That's my main concern. Manipulation mind ya mwanamke mwenzako, ya mama yako, ya mzee wako. Hiyo ndio the concern. Kwa sababu the end of the day, haya mambo yote mwisho wake ni kwa kaburi. Are you getting the point?
Yes.
Yeah.
All these things ambazo zinafanyika kuna mwisho wake, na mwisho wake ni wapi? Ni kwa mchanga. Sasa you people, you are still young. Liz, you are still young. You have got a very bright future ahead of you. Ukianza kuingilia mambo ya majini, mambo ya uganga ukiwa mdogo hivi, utakapofikiza umri ya mama yako utakuwa umefikia wapi? Utakuwa expert. Eh?
Kabisa. So inafaa change.
I don't know if
Actually sioni kama Mtu akiingia katika mambo hayo atakuwa na maisha marefu. Sioni.
So what's your advice towards your wife now? Because the end of the day, she is still your wife. Hiyo hakuna hata turuke tufanye nini, bado ni mke wako. Kwa sababu mlifanya ndoa. Wewe uruke ufanye nini, yule ni mke wa bwanako wa pili.
Sikatai, but abadilishe.
Unajua hiyo ni wale sasa Marcus ndiye ako na jukumu. Liz ako hapo. Liz, do you still love your husband?
Yes, I do.
Bas. Mimi nani niingilie?
Hakuna.
Bwana Marcus, do you still love your wife? That is the question. Of which I'm not against.
There's something called a dilemma. I am in a dilemma. On both sides, by the way. On both sides. Where Rose is concerned and where Lisa is, I'm in a dilemma.
How do you become on both sides? But does Rose have any concern about your relationship? You yourself and Rose.
You see, what I'm conflicted about, and this is something very serious. She invited you into our lives, and all this drama started by that. And okay, you may have exhumed some problems here, which are very serious. But now, I want to know who is right, who is wrong. I need to clear my mind about this. I'm in a dilemma.
So that means you are still doubting the work of...
I don't want to say I do or I don't. I have an independent mind. I need to think. Because these issues are becoming very confusing. This one going to those shenanigans? I don't know. I don't know. I am in a confliction.
So between your second wife and your first wife, which side are you? That is the question.
To me, I cannot answer you because I don't need to answer to you. That is a question I need to ask myself.
Fine. You have got all the rights, sir.
Yes. So you give me some space, give me some time. But I'm disappointed.
On this side or on the other side?
I'm disappointed. I'm disappointed. I will not say which way, but this is horrible. This is devilish. I don't understand that.
I think a few minutes ago you experienced the experience of this lady.
That's even the worst, that a human being can do such a thing to another human being. Come on. What kind of love is that? Haya ni mapenzi gani? Mapenzi gani haya? Sielewi. Mimi nimechanganyikiwa mwanzo mwisho, juu chini, mbele nyuma, nimechanganyikiwa sababu yako. Wewe ni mke wangu, sikatai, lakini haya
Ni vizuri, unajua
nahitaji muda.
Rosi, mimi niko hapa sababu yako. Na maybe kuwa kwangu hapa kunaweza msaidia Liz na kunaweza msaidia huyu mama, of which a part of it amesaidika. Si ndio? A part of it amesaidika. A part of it Liz anaweza kuwa amesaidika. The same time anaweza kuwa ananichukia kwa sababu nimefichua mambo ambao alikuwa hataki yafichuliwe. Si kupenda kwangu, ni kazi ya fimbo ya Musa. Lazima ingefanyika. Lakini pia nataka nikuonyeshe kuwa mahali ambapo ulikuwa unaangalia sio njia nzuri. You have got time to repent. You have got time to ask God to forgive you, but I'm not forcing you. Lakini kama itafikia mahali pa kukuforce, bado fimbo ya Musa iko na uwezo. Haijashindwa. Until then, mimi bado niko kwa upande wa Rose. Nitafanya kazi na Rose. Lakini kuna jambo napenda sana nimuhusishe mzee. Nataka nifanye mazungumzo mawili matatu na mzee. Kwa huo utaratibu, nafikiri kuna labda tafanya nini? Nafikiri hata naweza share tu mkiwa hapa. Tafanya mazungumzo na mzee na kuna mambo nataka kumfunulia ambayo amejificha. Kile ambacho tunachoona kwa mzee si ye. So, until then, nataka niwaambie kuwa mimi sina shida na relationship yenu. From the bottom of my heart, sina shida nayo.
Shida ni kuwa kila mmoja apate haki yake. Mzee apate haki yake, huyu apate haki yake, Liza apate haki yake, huyu apate haki yake, Fimbo ya Musa haki yake.